Jana kulikuwa na shughuli pale State House.
Ehe. Pale Ikulu.
Yes.
Nini ilikuwa inafanyika Ikulu jana?
There was a ceremonial bash to celebrate that Kenya has recovered 450 million that was stashed abroad by people who got it using corrupt means.
450 million. Alafu wa majamaa ikakaa hivi kidogo wakaona wacha turudishe hii ganji.
No, imekuwa ka process since it was initiated and of course the government doing deals with the country. Unajua, wacha nikwambie Cliff, usiangaliange hii pesa unaekanga kwa akaunti yako hapa, banki yako ni gani?
Ni ile ya mwananchi ile.
Nimejua ni gani. Ni mingi siku hizi sana. Hadi sasa unaangalianga akaunti yako. Unajua pale mtaani ukiwa na pesa kidogo lazima unaangalia
Unakaa kidogo.
unaangalia balance. Na unajua hujatoa kitu.
Unaingia mobile. Unajua niko sawa.
Kesho kabla hujatumia ka kitu kwanza unaangalia balance ni ngapi.
Balance. Ndio ujue utatuma ngapi.
Unafurahia. Sasa kuna watu wameiba pesa. Yaani wako na pesa enough hapa Kenya na ingine sasa wanaficha na huko.
Yaani hawawezi weka kwa hizi bank zetu hapa.
Kuna manchi zenye unaweza ficha pesa hiyo namna na itakuwa tu sawa. Kuna manchi kama Panama, unasikia Panama, Cyprus Island, Jersey Islands,
Panama. Huko utaulizwa mahali gani imetoka.
Switzerland nini huko kuna mabenki zinachukua proceeds za crime, watu wanafungua kitu tunaita offshore accounts. Am I confusing you?
Unatuchanua by the way.
Kwa hivyo kama huna offshore account usitishe hapa town kidogo. Unajua hawa vijana wanatisha hapa town na hizi maprado zimeweka alarm fake na Range Rover, Subaru nini, na anasema ni poa, ni njaro za mtu.
Mimi niko na M-Shwari. Na mataa. Kama una offshore account, wacha.
Lakini usitishe watu kama huna offshore account. You are nobody. So jana pale State House 450 million Lakini mimi nikakaa nikasema I think hiyo bash kidogo ni kama kucelebrate ulikuwa umeibiwa 1 million, waizi warudishe 2000 uweke party
Ikarudishwa. Celebrating ati juu wamekurudishia do yenye walikuwa wamekuibia.
na ni 2 million, unanielewa? It's a good thing because the government has fought. But do you know, nikikupeleka kwa records back by 2016 Kenya was losing 608 billion
In how long?
annually to corruption.
Kila mwaka 608 B.
Yes, which by that time ilikuwa a third of our budget. Sawa? So going by those figures, because corruption has only increased.
Yeah, haijaienda chini.
Unaona? Hakuna siku tumeitwa meeting tukaambiwa guys, now they are stealing 200 million, not 600.
Wase wameacha kuiba.
Unanielewa?
Actually imeenda ikipanda juu. Juzi tuliambiwa ni tatu kila siku. So ukipiga oh, mbili.
Ni mbili bro. Wacha usi don't inflate.
So ukipiga hizo masiku za mwaka imeenda juu.
Unaona, si ndio? So kama 600 billion ndio tulikuwa tuna lose by 2016. So tuhesabu, anza na 2015. Hiyo research ilifanya hivyo. 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021.
Miaka 7. Hizo ni miaka 7.
So if you multiply 608 billion times 7, itakuja 4.2 something trillion.
In those 7 years.
Yes. So mimi niko na the reason why nakupatia hizi figures. I don't think anyone who wants to become president in this country anafaa kuja aseme atafanya kazi ingine.
By the way, hakuna.
Mtu akuja tu aseme mimi miaka 5 ni ya kurecover.
Kurecover ile do imeibiwa.
Yeah, because actually if you recover that money, tutalipa China. Let me check for you what is Kenyans.
Haraka sana.
Ai, one time. Na si hata tunaweza ekelea msee, tunampea kwa China kama security. Tunaambia wa China, chukueni huyu jamaa.
Kaeni na yeye.
Ako na 200 billion yetu. Mfinyeni mpaka atoe.
Lakini unajua kama umeiba do mingi, nimeona ni kama ndio a state inaweza negotiate na wewe ukianza kurudisha hiyo do. Wanakuongelesha poa, wanakwambia hey bro, ile maziwa yetu mamita si uturudishie bana. Lakini kama umeiba kitu kidogo juu unavurugwa design nyingine, eh? Umepata hiyo fact.
Ukiiba kuku nayo, the government cannot negotiate with you. Sawa, deni yetu ya China by January ilikuwa 8 trillion.
What?
8 trillion.
Yaani tungeilipa.
Yeah, so in the last 7 years ile pesa tukaweza kurecover hiyo pesa tunaweza lipa nusu. Alafu turudi sasa hizo miaka zingine.
Tulipe hiyo nusu ingine.
So ukaangalia kutoka sasa 1963 ukipanda, yeah? Ukuje hivi unaweza pata tukaamua tu president anakuja, don't build any road, no hospital, nothing, nothing. Just kazi yako sema I will come to recover money using judicial and extrajudicial means. Deni tunalipa one time.
Lakini bro, hiyo kusema ati ukaweza ingia rezo unaweza rudisha hiyo do yote hao wase wameiba. Hiyo ni uongo yako bro.
Kwa nini?
Unafikiri ni watu wangapi wamekuwa wakijaribu kurudisha hiyo do na haijarudi?
No, hao hakuna mtu serious amejaribu ati kusema hakuna mtu serious.
Wewe sema hakuna mtu serious.
Unaona? You, wacha nikwambie sasa kitu. Look at a very interesting fact. The people who wants to become president actually right now, the serious contenders,
Yes. Yeah. The horses.
yes, have actually accused each other of being responsible of stealing from us. Si ndio?
Kweli.
Baba akisimama anasema namba 2 ameiba sijui wapi, ako na watu yake sijui nini.
Anaifanya hivi. Huyu naye akienda anasema, hata wewe ulifanya hivi.
Namba 2 naye anasema hata wewe ile wakati ulikuwa prime minister uliiba hii na hii na hii.
Ulifanya 1 2 3.
Alafu sijui hata hii time imekuwa. So everyone accuses each of them. Then they have people who works for them. If you look on both sides, there are several people on this side who have been accused
Yeah. Kwa hiyo network.
of stealing kwa hiyo network yao. So there is nobody actually who will say I'll come to recover. Only a brave person can say I'll come to recover.
But how? How is the question? Si unijibu hivyo jo tukirudi. Bro, umeniambia ati ni venye tu bado hujaingia kwa ile kiti. Ukiingia hapo as the president, you will be able to finish corruption immediately.
Yes. Yes. I have strategies.
Na watu wamekuwa wakifanya lakini mwalemea, na wewe uko na strategy wewe ya kumaliza corruption Kenya.
Immediate, yes.
What's the plan? Utafanya nini bro?
I will come with something that I will call the Zakayo concept.
The Zakayo concept. Zakayo mmoja ule jamaa wa Bible ama mgani huyo?
Ndio huyo sasa.
Lakini sasa bro, una connectaje Zakayo wa Biblia na kumaliza corruption huku Kenya?
Sasa you see, Zakayo did something. Yesu alikuwa anajua huyu tax collector ni mubaya, anaharass watu, anaibia watu, nini nini.
Alikuwa mwangaisha.
Naona when Jesus visited Zakayo, kamuona juu ya mtu akamwambia teremuka.
Alimwambia, hey, shuka jo.
Shuka unioni fiti, shuka kuja tuonane hapa.
Naenda kwako.
Zakayo alisema I will return 3 to 4 times of the 3 to 4, alisema nini?
Alisema mara tatu.
Si ndio?
Ya ile kitu ameibia watu.
Watu. So the same thing, if I became president today, I would announce a Zakayo Day.
How? Ni akina nani Zakayo?
Hii Zakayo Day ina happen kwa kila ministry. Every ministry has its own Zakayo Day. Where 22.
How many minutes do we have? So 22 days in a year.
Yes, Zakayo days. So we give people a chance, people who have stolen from us, to return 5 times of what they have stolen.
What they have. Lakini bro, hawa sasa utawatoa wapi? Wengine wameiba, wamechomoka, hawako huku, wako hata huku.
Ai, nani amekwambia? Serikali, many times I tell you the government has monopoly of violence.
Wengine.
Let's start from there.
Anti-violence.
Yes.
Wanaweza vuruga wakitaka.
Yes, anytime. The second thing, they have monopoly of information, intelligence, bro. Hakuna sahi serikali wakiulizwa nani ameibia watu kutoka 1963 mpaka leo, they know that.
Wanajua kila mtu ni nani.
Na wanajua huyu alitengeneza ngapi na alifanyia nini, akaenda wapi, ameweka wapi, kila kitu inajulikana
Kwa hivyo hawa Zakayo wanajulikana.
wote. So I will give an opportunity to all Zakayos. Wewe unakuja unasema mimi niliiba 1968. Ehem, ni ngapi mtarudisha? Mimi niliiba 19
Mimi I bankrupted this industry.
in 1984 niliiba hii hapa Cooperative Society, okay, rudishia watu. Watu wanajitokeza hivyo. Tunakuja mpaka sasa time ya Kibaki.
In thousands, 2000s huko ewe.
Watu na sisi ndio tulikuwa pale Anglo Leasing tukipanga, tulijenga manyumba mahali fulani tukafanya,
Watu wa Golden Bar nini nini nini.
ndio hivyo. Mafia nini, Kimwarer sijui zote.
Skando zote.
Kazi kwa vijana wote wanajua Mazakayo
Mumias nini industries.
Don't you know some few Zakayos?
We mwenyewe na si serikali. Si kuna mazakayo unajua.
Nawajua kabisa, but when it comes to corruption, they are so short of words.
But unajua nchi mko na tabia ya kuheshimu wezi sana. It's only in Kenya where thieves And loved by people.
Where thugs are respected. Lakini thug jo.
But me I choose to, me by the way, unajua mi siheshimu wezi.
Kwa nini jo?
Sababu I have chosen not to be a thug. Labda I would be a better thug than them.
Juu labda uko na akili better kuliko huyo mwizi.
Akili nayo niko nao na nikuwe mwizi. My friend, you guys will not have anything on me.
So Zakayo concept ndio itatengeneza mambo ya corruption Kenya.
Yes, we will first introduce Zakayo concept.
Yes.
If Zakayo concept fails, now we go to extrajudicial means. We start picking up Zakayos.
Changuvu.
Yes, tunakuchukua Zakayo.
Huyo ni mwenye amekataa kurudisha mara tatu.
Yes.
Maybe aliiba akakula do bila kuinvest.
Yeah. Na tunaweka ile kilos pepes. Unakumbuka pale kwa Narcos? Tunaweka Zakayo kama wanne. Tunaweka hapa kwa hii expressway pale juu.
Mali inaonekana fiti.
Na kitambaa imeandikwa "You are next Zakayo. Usipokuja,
We are coming for you, bro.
we are coming for you." Hii unless somebody afanye kitu haijafanyika. Hii mambo ingine ni perepepe.
Kimiujiza ujiza. Lakini kelele haiwezi solve kitu.
Hii mambo ingine ni perere perere pararira.
Itaendelea tu.
Ndo hivyo.
Wazi.
Niko na swali.
Yes.
Sasa uko hapa town, kwa ile nyumba yako unaishi, bibi yako atoke aende kwa jirani.
Kufanya nini kwa jirani?
No, it doesn't matter, huyu ni mtu mzima ameenda kwa jirani yako. Eh? Na yeye aseme hataki kurudi kwako, ako sawa na kwa jirani.
Jirani what is our relationship with the neighbor?
No, no, that is just a neighbor.
Mwanaume ama mwanamke?
Mwanaume.
Na ameenda kukaa kwa neighbor. Kufanya nini?
Alikufanya nini?
Swali ni ameenda kufanya nini?
Si ana relax huko.
Kwani mimi hapa kwangu hawezi relax?
She is having a good peace of mind than your location. That's why ameenda kwa jirani. The reason why, mbona unacheka cheka?
Juu sasa.
The reason why nakuuliza hivyo is a guy in Busia who died. Busia man dies while pursuing wife who was seeking refuge at a neighbor's compound.
What caused the death?
He was beaten.
By the neighbor?
Of course. Unajua hata bibi yako akikimbia kwangu, tuseme sisi ni majirani. Your wife has come to my compound. You are not supposed to come to my compound before calling me and asking me, "Hey, my friend Jemo, I understand my wife is in your house and she's there. Can I also come in? Or can you tell my wife to come to our home?"
Unaona hii statement Uhuru alisema ati wale kurushia nini hiyo chopa ya baba mawe ni will cause fire in the country. Even that is fire you are trying to cause. You will cause fire in the apartment, literally.
Why? Why? Unajua, wacha tuongee kikweli. Bibi yako ni mtu ako na akili zake, ni mtu mzima. Na ameona aende kwa jirani. Wewe kama mtu mzima unamfuata kwa jirani kufanya nini?
Anaenda kwa jirani kufanya nini? Who introduced her to the jirani? Who, ni jirani ni wa nani? Ni wake ama ni wangu?
No, sasa when she became your wife, ni jirani yenyu.
Hapana, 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 no.
Before the person was your neighbor. But now in this context, huyu ni jirani wenyu.
Sasa hapo kwanza akifanya hivyo hajaheshimu ile agreement tulikuwa nayo na yeye na watu wao. Nilienda kwa watu wao nikawaambia, "I will take care of your daughter, na ile siku tutasikia mambo yetu haiendi sawa, nitamrudisha papa hapa kwenyu. Then from now you are the location of the parents, she can decide where she wants to go."
No, no, no. Bro. No, but
Akitaka kurudi kwa plot yetu kwa neighbor ni sawa, akitaka kuenda mahali ingine ni sawa, lakini asitoke kwangu aende kwa neighbor.
no. Bro, listen. Hizo
Na akiwa kwa neighbor, she is still under my care as the husband.
no, hizo now no, kama amepigia relatives wao akamwambia niko kwa jirani yake sahi.
Kama wazazi wake wameapprove ni sawa, sina shida.
Sababu hizo proposal unasema hizo ni proposal za 1900 where you go pick a woman and you promise your parents women of nowadays can even take care of themselves, my friend. So you cannot go promising. Sahi kwanza mnaenda ruracio, mna promise Mtatake care wasichana na wasichana wanakuja kuwatekia care.
Wanakuja kulipa keja na nini?
Unapata hata ruracio.
Hapana, don't confuse.
Unapata hata ruracio bibi yako alikuchangia uende ukalipe kwao.
Usi confuse generosity na nini.
No. No. Unajua kuna hao watu.
Lakini
Unajua kuna hao watu wanaenda ruracio na bibi amechanga. Ukamlipie.
Lakini anachanga aje sasa?
Ai, si anakupatia dojo, anataka muende mkamweke image.
Hapana.
Sasa anakupatia maziwa sasa mukienda huko mna set ma. Anyway, that was not what we are talking. And I want to just to avoid your death or to caution very many young people outside there. Bibi yako ama demu yako akitoka ende kwa jirani, approach kwa jirani with caution. Have some manners, have some respect, call your neighbor.
Nimwambie hello, ni aje? Wife yangu ako hapo kwako? Ako. Mwambie akam jo.
Si ndio basi?
Mwambie hapana, amesema ana doza hapa, wacha atulie. Hapana jo.
Ati hapana sasa. Kwa nini?
Wacha niende Kamiti, ploti nitawasha moto.
Sasa utawasha ploti ya nini?
Tutachoma ploti.
Why? What are you burning?
Si ndio wa escape, kila mtu atoke nje. Hakuna mtu anakaa kwa nyumba ya mtu.
Mi naona the reasons why we make so many mistakes in relationships, in marriage, ni because kila mtu akitafuta mtu, and that is both sexes, unakuanga na tu specs twako.
Kila mtu hukuwa na taste yake.
No specs.
Specs.
Let's go there. We have to be serious.
Kuna tofauti?
Yes, taste is just something. And I don't know what you are tasting.
Specs ni details.
Ni venye iko 8 GB RAM, 256 GB, multi sijui nini camera,
64 front camera 6, 12 megapixel.
bas, specs hizo vitu zote. Because kila mtu utafuta na ile knowledge ako nayo of what he or she thinks huyo mtu nataka sana nafaa kuwa hivi. You understand? And that's why you'll find yourself in many relationships because ulichukua hii spec, ulikuja ukaona ya.
Yeah. Kona hapana. Wacha niongeze simu ingine at least ikave.
Storage ikuwe mingi.
Hapa storage ni changamoto. Wacha nichukue moja yenye iko na storage kubwa.
Picha ndio hivyo. Picha haitokei poa. Selfie inasumbua sana. Unaniona?
Na saa ingine ukitoka unasema, ah, wacha niwache hii, wacha nibebe hii mpya nitoke nayo nje.
Bas. Unanielewa?
Kabisa.
So, I'm thinking there's always someone who knows you better than you know yourself.
At that age ya kutafuta bibi, labda tu mtu labda alikuona ukiwa mtoi na anakujua sana.
Si ndio sana nasema probably your parent, your uncle, your auntie, your grandmother, grandfather.
Yeah.
Wanajua kijana wetu ako hivi. He is erratic.
Tabia zake ni hizi.
He doesn't know how to spend money or use money.
Yeah.
Ako hivi ni mlevi mlevi.
He is quick to anger nini? Yeah.
Yes, hizo vitu zote. So if these people were told to look for a wife for you or for a husband, they know the kind of a person you would require.
Yeah. Hapana jo.
Ni ukweli. Nisikize, because on the other side, and I want us today to be very serious. Kama wewe ni mlevi, today you are a drunkard.
Yes.
You don't, wewe ni mtu unatumianga pesa kiholela holela.
Yes.
You are a reckless person. If you meet a lady, you always present yourself as a very good person.
Yeah. Which you are not.
Unaniona? Yeah? Hata mambo ya pombe unaweza jifanya hata umewacha. Ndio huu mtu akuta.
Akutake.
So to avoid this fraud, I'm saying we need to go back to arranged marriages.
Tukue mamorio sisi, tukue tunatafutiwa mawife na wale watu wanatujua, wazazi, ma relatives wenye wako karibu, wanaona sasa Cliff, he's now of age, we need to get him
Si ndio? Yes. Yes. Bas, because so that kama you are a phone snatcher, your people when they go to look for you for a wife, wanaambia huyu msichana na familia yake, huyu mtu ni mwizi.
a good wife.
He can die anywhere. They can, wanaweza pigwa mob justice. And bwana yako amekufa.
Unaweza pigiwa simu uambiwe mwana yako ame
So that this woman and her family knows our in-laws are thieves.
Yeah.
Unaona? Ukienda hii pande nyingine unaambiwa huyu ni msichana wetu, tulimpeleka shule, alikataa shule, Kazi yake siku hizi anapenda kukunywa sana na mambo ya raha iko kipaumbele.
So ndio ukikubali, ukubali ukijua I am dealing with an illiterate person who loves sherehe.
Yes. And alcohol.
Yeah.
Unanielewa? Inakuwa yani 50-50. Because most of us are in problems because we took something we didn't know and tried to make it to something that we thought would work for us.
Yeah. Is for us, yeah. Unasema hakunanga experience ya kukua in a marriage. Ni uingie mashida zikupige
Unajua, si ndio, shida zikupige, then unatokea ati kujifanya uko brave, ati I didn't sign up for this.
kama moti.
Guys, no, this is not what I signed for.
Alafu unaanza ku encourage watu kwa don't stay in that relationship, it is toxic.
Get out of it. Yes. Awe uliingia na kichwa. Ulidive shallow head. Ujiona jamaa
Ni noma. Shingo kidogo ina
Si ndio? Unanielewa? So mi nasema because naona kitambo, na unajua bado mapandre bado wako nazo.
Mapandre wanafanya arranged na nini na ndugu zetu wale wa Northeastern nini huko.
Bado mapandre. Yes, hata hao. Kuna mahali ujue unaenda, baba yako anakuambia mimi si ati nakwambia kijana yangu usitake huyo msichana, lakini hiyo familia hapana.
Hiyo hautaoa mtu kutoka huko.
Unanielewa? Na wewe ama pia msichana anambia najua unapenda huyu kijana sana, lakini don't get married to that guy. He will do things to you. His grandmother, his grandfather, they have a history of, unanielewa?
Wako na ka history ka terrorizing young men.
Yes. So mi naona jo turudie yard.
Lakini saa jo saa hii jo kidogo kama ni madhe jo anakuadvise anakuambia usi nini huyo mtu. Alafu unaangalia mzae pia unashangaa madhe lakini hii yako ilikuwa arranged, hiki kimtu ulitoa wapi wewe?
We madhe, nani alikuwa advice? Who was your advice? Is it your friends or yourself that settled on this?
Oruguka.
But mi nasema the power of arranged marriages ni ati somebody else might have an eye aone kitu hujaona. Juu ingine tunaendanga blindly. That's why mtu utokelezea na kimutu home kwao. Unawambia ni huyu. Wao wanashangaa, he, okay.
Okay. Wanaanza kumsoma sasa. Alafu ni kama wanaanza kumobserve. Anaanza kusema, hey, huyu mtu aje mojo.
Ako namna gani?
Ati mlisema amemtoa wapi?
Ati kwao Kichaki ni wapi?
Kwa
Sasa watu wa mahali fulani
wanaanza kutoa hizo manotes
hizo mano zao.
za area fulani.
Because huoni kuna mtu unaweza muona na mtu useme I wish that person went on an arranged way.
But I think hizi manoma ziko sahi mingi kwa ma marriage na ma mistake. Tunafuata bado arranged lakini ni ya umri mdogo. Unajua ile ati hey, mimi ndio niliconnect, nilipiga huyu jamaa through pass na akakuwa wife.
Hapana. Hapana, through pass arranged.
Sasa hizo ni nini?
That's not arranged.
Hii ni arranged?
No. That was just you are just an introducer.
What if it ends up, oh, arranged ni deep, eh?
Yes, arranged iko na mpaka vetting, bro.
Mtu anaitwa.
Yes, na watu mnaenda huko kwao mnajuana. Hata wacha hata nimesema mapanthri. Hata hapa geti kali kuna familia kidogo, anybody cannot just marry anyone they want to marry.
Lakini hizo si ziko na business interest.
No, it's not business interest. Sometimes it's not actually business interest. It's protecting your child and generations from problems.
Generations that you have foreseen.
Yes. Unanielewa? Iko watoto wengi sana hapa. Hata mkiona yeye anakuambia mimi labda tufurahie na wewe, lakini mambo ingine haiwezi.
Lakini siwezi kupeleka huko. Nikikupeleka huko jo.
Background iulizwe, ati huyu Clifton, ati baba yake alikuwa nani?
Where is he living?
Not you. They'll ask your father.
Oh, they'll ask about the family.
They are more interested with your family. Ati baba yake alikuwa fundi, eh? And his grandfather, he was a plumber. Okay. So what is he himself doing? He's a businessman.
Businessman in town, in CBD.
Where? No, sijaienda shop.
Akona shop stao.
My friend, you are not getting married there. Unless you are dating.
That is unfair bana. Hiyo ni unfair.
Kwa nini? Kwa nini?
Hapana.
Kwa nini?
Hamwezi ni look down hivyo. Na labda huyo mtoto amenikufia jo.
Unajua pia mlijulikana sometimes mnakuanga na business interests.
Na watoto wa geti kali.
Mnawa hypnotize.
Mnawa hypnotize na mapenzi.
Hapana, mimi sitang'ara ati nijipresent kama nini. Nitakuwa tu myself.
Wengine mlijikana hata mko na business plan ya 10 years. Mtu anajifanya tu hataki kitu. Lakini amesema mwaka wa 10 ile kipindi nitafanyia watu.
Nitawapa major, major.
Pia wao watajua mimi ni nani. So, me are telling you we should go back there. There will be a few errors, eh?
Personally, I don't agree to that. Na niko sure niko na wase wengi sana mtaani hawezi taka kutafutiwa wasupa wao na wase wengine.
Hapana, tafutiwa sababu hata kuna pale mtaani kuna mtu unaona na mtu unasema no, that is not your specs.
Aiyo, hapana. Depending na watu wetu jo, kuna maanti zangu najua jo ati watu waende wanichagulie mtu, waniletee waniambie eti hey, huyu tunaona yeye ni msa. Hapana. Wacha mimi nijichagulie. Alafu pia unajua kuna ile mwanaume, kuna ile utaka ile spirit ya kuhunt na kutafuta.
No, you are hunting, you can tell them I want someone of this caliber.
Una get? Hawataelewa. Sasa anti yangu nimwambie nataka mtu anapenda mapiano, atamtoa wapi?
Si ndio? Anaenda wanamchezea kamoja. Piano piano, unapenda hiyo muziki. Wewe mutasikizana na kijana wangu sana.
Ah.
So mimi kenye nasema ni there will be a few errors.
Yeah.
You can be paired with someone that you don't, but that will give you a little bit of attention. But imagine watu wote wamedate, ungekuwa ni kupangwa unapangwa. Unajua ukikataa ni kusema ambia yeye hapana, huyu nimeona, lakini ingine jo ni trials na unaingianga jo, unaingia unapigwa CD character development, unaanza kusema wasichana ni wabaya na ni makosa tu yako my friend.
Trial and error. Ingine major. Unaanza na ni wewe tu umejiingiza.
Sasa kuna kijana nimeona anaoa, he's 25 years.
Ehe. 25 years.
Yes.
Huyu ni kijana sharubaru.
And he's ready to marry his 85-year-old girlfriend whom
Oh, yo. Huyo huwezi muita girlfriend. Have some respect.
kwa nini?
Huyo mtu bwana.
Why?
85.
Yeah.
Huyo ni mtu anaweza kulani bro.
Anakuambia unajua ukienda huko Kiambu Road unaendaga nitasema upigwe na radi. Upigwe na radi.
Takuashia kirumi.
Kirumi. So lakini huyu msee kitu kwanza ili ni surprise ni venye anasema he hopes she doesn't die before him. Yaani huyu jamaa anasema amesema yani love yake inambamba, anasema hawezi taka ule shosho akufe kabla ye.
Ah. Lakini unajua mapenzi ya shosho bro inakuanga juu.
You have experience.
Hata mimi nishaipenda mtu mzee sana kuniliko.
What do you mean by mzee sana?
Mzee ni mtu miaka kaa 10 hivi.
10 years difference. Well, you are how old?
I think nilikuwa kama
Nijua kama ulikuwa defiled. Unajua tunaweza file kesi saa hii tupate do saa hii saa hii.
tuingie Kilimani Locals.
Ndio hiyo, na tuandikishe mzee na kesho na wakili, tuandamane.
Utatafuta wakili. Hapana, nilikuwa kama miaka mbao hivi. Kama miaka mbao. Think.
So alikuwa 30.
Alikuwa 29 huko 30. Alikuwa mtu mkubwa, alikuwa anani advice.
Was she taking, who was the man in the relationship?
Sasa man yako kwa hiyo relationship iko na boundaries.
Because for you, no, your man, maybe you're just contributing your body part. Eh? That's the only manhood. Actually, the manhood was your contribution to the relationship.
Hapana, tulikuwa tunapendana na tulikuwa na future pia, tulikuwa tunasema pia maisha ikisonga songa nini, yani tulikuwa na plan.
The reason nasema hivi, this is a 25-year-old who has come out to say that he is getting married to a 85-year-old. And I want to, kuna vijana sana wengi sana hapa town wamewekwa.
Unaita kuwekwa ama ni love bro?
No, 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 no.
Unajua love haina boundaries. Age is just but a number bro.
No, no, kuwekwa ni kuwekwa.
Hapana.
Kuwekwa iko.
Sasa huyu anaweza kuwa amewekewa nini?
Unajua sasa hii sampuli yenyu ya kuwekwa huku umepatiwa Mercedes
Ka C200 ama ka E.
ama yake unapatiwa ile E3 inaitwaje ile, unapatiwa Mercedes unaenda nayo unatusumbua huku sana.
Kwa maklabu huko.
Lakini simu ukipukuziwa moja hivi,
Uliza, "Yo, where are you?"
You have to
Lazima useme, "Hey, hey, mama amenipigia jo.
Ama unaambiwa sasa wacheni ingia mboka fulani hapa. Na kuna wa vijana ni wengi, and we are not saying it's a bad thing because it's choices people that make.
Nakuja."
But you see, most of them are shying away from coming out from the closet of saying, "Yo, mazee, mi niko na dem ako 40 years, mi niko na dem ako 50 years."
Oh, wasioficha.
Naona wazee wengi huficha, mi niko na dem ako 60 years, and it's good because hizo ni choices za kila mtu.
Yeah. Yeah.
Ili kuna mbwangu wa nyani na starehe yake na pilipili tena usioila.
Yeah, kila nyani na starehe yake. Haifai kukuasha.
Unanielewa? Mambo ni wahenga walikuwa wajao na hii mambo itafika hapo, so wakatengenezea watu methali za kutumia in case they are attacked by anyone.
Methali za kutumia, za kujikava. Yeah.
You understand? But mi na encourage tuiteni hata tuende ruracio za hawa mademu nini, be positive. Tokea na mtu.
Iache kuwa ni kama kujificha.
Yes, because hata ukienda mahali huwezi piga picha, yani uko tu chini ya maji, everything is, unanielewa
Kila kitu ni chini ya maji. Like, na sasa inafaa ikue pia the other way round, inafaa ikue sawa pia.
aje?
Side ya madem pia, mabuda wao waache kuficha
Madem pia wacha kuficha. That's a very interesting point. Tafadhali pia wasichana waje, kama uko na sponsor, unless the sponsor, unajua kuna sponsor ametoa instructions, never put me on your photo or on a video, otherwise you will lose your iPhone 13 immediately as it came.
On a photo. Yeah. Kweli.
Unanielewa? Ukiwa na sponsor yako easy, anataka kuwekwa kwambisha, usimfiche sana. Unanielewa?
Ukuwe proud na hiyo story.
Yes, unanielewa? But hii ingine ni yale watu unataka mpaka kumarry. Kuna mtu ameoa mtu, yeye mwenyewe ako 25 na ako na mtu ako 40. Sasa unaficha nini? Tokea, sema. You understand? You guys might just change the world.
Kweli. But you agree, hii love is all for the good and it's all for the good things, eh?
But hapana, bana, bana.
Hakuna mtu anakuanga na noma. Mapenzi ikiclick imeclick.
Ingine jo mna target mawidows.
Ah.
Widows.
No, no. No, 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 no.
No.
Nitakwambia kitu moja. This industry has very many people, but some of wenye wako ndani wanaharibia wengine jina.
Yeah.
But majority is love, genuine love.
Hapana. No.
Hakuna mambo ya kutarget. Ni kama hii jeshi ya nduthi.
Hakuna.
Kuna criminals wanajificha huko ndani, but kuna wazee wanapiga mboka vizuri. Same to us.
But I'm saying, no, I'm saying iko group muna target widows, successful business ladies, people, old ladies from rich families who have not gotten married.
Yeah. Yeah.
Na munawapangia kipindi hivi mzee, inaonekana mumeipanga swalama ziadi hatujawaona. Eh? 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 Alafu kumbe umeona huyu mtu anaweza kufa.
Na akienda sana hata miaka 10 haezi maliza.
So nitavumilia. Let me just stay here.
Ni sacrifice.
Yes, it's a sacrifice because you have to motivate yourself and have a lot of energy.
Mzee, unaniambia ati kuna reasons as to why mtu anaweza kuwa akitaka kuwekwa, the way you are calling it. Ati kuwekwa.
No.
Hapana, hiyo jina kwanza tutumie jina ingine.
No, we cannot.
Sema you falling in love with an older person.
No. Kuwekwa ni kuwekwa. Kuna tofauti.
Hapana.
Listen.
Nyinyi mna focusingi na hapo kwa kupewa pesa kwa nini?
Listen, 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 listen. Because it's very clear. There is a person who have genuinely fallen in love with someone older than them.
But who said you cannot fall in love with an older person?
Listen. And by older we means, let us just be clear. Cliff sahi ako na miaka ngapi, for example?
Tuseme Cliff ako na miaka kama 30 hivi ama 27.
Uko 27. So nikikuona na demu wa 40 years, I will not judge you, but I will ask you, bro, I see the taste has immensely changed. What is it? Unajua pia unaweza nichanua, uniambie kuna mazuri hii pande, hii pande, unanielewa?
Hii pande hii kuna kaa kuliko ile pande ingine.
So inalingana na hiyo kitu ya kuna watu wamefall genuinely in love.
Yeah.
So and there has to be an age gap.
Na ndio wengi.
Ndio kijana tuseme umewekwa, ni tumekuona uko 27 and you are rolling with someone of 42, 43 years.
Yeah. Yeah. So you don't want to work hard.
Going up.
You want to be someone who worked hard already.
Yeah? Yes. Yes. Already, who will take care of you?
Yeah.
Na tu vijana twengi ni wale wanakuanga pia spoiled.
Yeah. Uh-huh.
Mama's boy Have a great chance ya kuwekwa.
Yeah. Mama's boy ni akina nani hao?
You know there are people who are fond of their mothers.
Yeah.
There is loving your mother and just being at the care of your mother all the times.
Yeah. Fond. Kuna jamaa hapa ni kama amewekwa, tutasikia venye anasema.
Aya.
Trace FM, hello.
Hello.
Ni aje?
Nzuri, habari zenu?
Salama sana, tumekumisi.
Nipo.
Ehe.
Vijana wa kuwekwa ni wengi Mombasa ama hawako?
Wajua hii question inaanzia pale.
Eh.
Wewe wampenda grandmother wako sana, mnaelewana, hata ukienda ukiachwa vile kama vile ulikuwa mdogo ukiachwa na grandmother, waona wadekezwa vile auchapwi. Nakwambia mwache mjukuu wangu.
Eh.
Wewe unapenda sasa hiyo mapenzi hiyo ndio sasa naona kama imeanza ku spread sasa inakuja paka kwa relationship. Lakini
Hiyo ya kuwa mama's boy, grandmother's boy, nini nini hivyo, si ndio?
hapa Mombasa watu waita bibi, wampenda bibi, yani yule nyanyako wamwita bibi.
Eh.
Sasa hiyo mapenzi sasa unaona ukikaa kwa bibi, bibi amepika uji wa nazi yakupa, haya tengeneza matobosha yakupatia, haya kula mjukuu wangu kula viazi ukwaju, mjukuu wangu kula.
Kwa bibi haukosi chakula. Comfort.
Eh.
Sasa wao wataka kupakuliwa tu, ndio maana sasa kijana labda yaona mimi nataka mapenzi kama yale ya bibi, maanake yajua akienda kwa bibi
Bro, unajua unapewa na unapewa.
Kila kitu ni kupewa, anapewa kila kitu. Nimempata huyu mtukutu.
Alafu hakuna stress. Wajua sasa wale wazee hawana stress yoyote akwambie eti oh sijui hivi hivi vile, hapana.
Wewe unaweza kuwa na mpenzi mdogo kukuliko?
Mdogo ama mkubwa?
Mdogo kabisa. Kama wewe for example tuseme ukuwe na miaka 50 alafu yeye akuwe na miaka 25, unaweza?
Itakuwa ngumu kidogo, labda awe mkubwa wangu.
Ya, ushasikia?
Oh. Ah, sawa basi. Ah,
Mdogo
Asante.
asante sana.
haya.
Haya.
Ushasikia kakangu?
Ah, huyo si type yangu.
Unasikia? Ushasikia, ushasikia. Ndio nakwambia.
Ni kupenda kupewa. Bibi anakudekeza.
Sasa watu wa kuwekwa, most of them are lazy. So wanajua, no, no, let me finish.
Hapana. No, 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 no. You cannot call us lazy one.
No.
No, we are hardworking.
They no. What are you working on?
We are, unaona huu ni shosho.
You are just working on someone. But
Who needs our help? Jo, kuna mtu mwingine hapa anapiga simu. Trace FM, hello.
Shikamoo
Shikamoo, marahaba buda.
Clive na Jemo.
Vipi?
vipi?
Natokea Mombasa hapa Mlolongo yani.
Ah, unasemaje?
Nyinyi Wakamba wa Mlolongo nyinyi.
Naitwa Kuku wa Mlolongo, niko yani kwa Mombasa, yani Mombasa Road hapa.
Oh.
Oh, Mulosi.
Kwa Mlosi.
Mko aje lakini studio?
Tuko sawa kabisa. Na Mlosi kukoaje?
Ndio si tuko poa manze, mnatubambanga ile mbaya. Tumtengeneza hata siku mtembee mlete bato kwa hapa Mlolongo live.
Tutakuja Mlolongo.
Kabisa, kabisa.
Safi manze.
Ehe, unasemaje hii story ya leo?
Sasa hii story ya leo, unajua mayouthman wengi ukiangalia sahii generation ya saizi tunakuanga tumeenda kuinvest. Juu ukiangalia ukipata na mtu kama waseme wa huyu kama wa hiyo 85 85 na wewe maybe unachezea 25. Sasa unajua ni kumweka tu boka, umweka tu box box pole pole, akikuandikia vitu kama hiyo Mercedes anaandika kwa jina yako.
Na kama ako na watoto?
Huwezi tembea na maboy. Sasa unacheza tu karibu na yeye, akikohoa unauliza mama, ulikuwa unasema? So unapata unajua mtu kama wewe sasa, kama hiyo miaka 85 ni miaka ukimpea mingi ni miaka 5 au ameondokea.
Kweli kweli.
So mi naona tu mavijana wanaendanga huko kwa sababu ya yani unataka starehe na una ile uwezo, alafu unaona huyu mtu akienda nitapata kitu fulani, nitapata nyumba, nitapata gari haraka haraka, yani just struggle.
Kweli. Kweli kweli.
Mbona
Ni kitu kama tamaa, ni tamaa yani.
Ni tamaa
Hapana, jo, si tamaa.
na kuwa wavivu na uvivu.
Ni tamaa. Na uvivu wa kujituma tu kama youth man.
Kabisa.
Nashukuru kazi poa bwana. Mijadala kama hizi zinajenga juu mtu mwingine akisikiza kama angekuwa na mafikirio kama hiyo, anasema acha niende nibebe mawe hapa sio Kimao ama hapa Katani nipate ile yangu so tatu.
Kabisa. Kabisa kabisa ndugu yangu.
Shukrani manze.
Asante. Unasikia?
Ah, hapana.
Mnapenda starehe na uvivu.
You are misunderstanding us bwana.
Yes, wacha ni kwa kwanza, unajua sasa unapata shosho ako na 70 years. We uko na 30. Anakuintroduce kwa watoto wake ni wazee kukuliko first of all. And they can, yes, by the way, challenges yao vijana wengi wa kuwekwa ni watoto wa ule mama.
Wazee watoto wake. Juu labda
Because they can see your nonsense straight on your eyes.
Kabisa.
What?
Alafu labda hao watoto wake wako na watoto wenye sasa mnatoshana.
Basi.
So
Tukirudi tutachambua.
acha tuchukue simu ingine moja ya mwisho.
Aya.
Trace FM, hello.
Hello.
Hello, Trace FM ni aje?
Poa sana.
Unaongea na Kenny Kata hapa, new listener.
Kutoka wapi new listener?
Fiti fiti.
Niko Kaloleni, Nairobi.
Ah, nice. Ehe, unasemaje historia leo?
Story ya leo na Kejo sioni sijapata poa.
We ushai date mtu mzee kukuliko? Alikuwa amekuacha na miaka ngapi? Yeah, ameogopa. I am not discussing this with you.
Anasema on national radio. Ameingia vitini.
Mzee, unaniambia ati kuwekwa iko na different categories across all age groups.
Yes. Yes. So watu wa kuwekwa, when kuwekwa sasa na mama mzee became not fashionable. It's not something that you can proudly say before people. Utaki kutokea na ule mtu nini nini. And also because of attacks from relatives of the older person than you.
Hizo attacks za Marela ni noma.
Watoi wanaangalia hivi, wanaona unaingiza madha yao na wanajua kenye unataka, wanaanza kukuvuruga mbaya. Ama madhao akipass unawekewa masharti, unakuwa discontinued.
Yeah, lakini kwa pale utasoma eulogy kama husband.
Kama nini? No, which husband?
Husband amekufiwa anaitwa?
Lover, widower.
Widower.
No, the widower is one who died. Before you come, you try to come and confuse their mother.
Oh.
That is the best.
Wewe ni nini?
You are just a lover.
Oh, Mr. Lava Lava.
By the way, angalia definition ya lover. Yes, utajua nini nasema. But sasa vijana wa kuwekwa wakakuwa smart. Sasa kuna vijana wa kuwekwa unapata wanawekwa na mademu wa younger than wao.
Mademu yanga unaweza kuwa na juu kuna demu yanga labda ako financially stable.
Yes. So unapata kuna kadem kako the ages between of 24 to 29 hapo, ako na job fiti nini, na pia labda unapata mapenzi yamepigwa changamoto kidogo hapa kule, ako na some few character development testimonies.
Yeah.
Anapatana na kijana msichana wa 25, anapatana na kijana wa 35 matata.
Right age.
Yes, huo kijana huyu ako na information, anaelewa wasichana kidogo nini, anamconfuse na love mbaya.
Anampenda the right way.
No, stop saying that. There is a difference between confusing someone to think they love you and loving someone.
And loving someone.
So they confuse.
Yeah.
So unapata kadem ndio kila kitu, kanafanya kila kitu, kila kitu. Hata kanaweza enda works na matatu na kako na gari, kapatie kijana gari akaset kwa maboys wake.
Kapatie Morio. Juu it's my guy, nataka akitoka nje akue ako sawa.
Yes.
Ni venye tu labda nilianza kutengeneza pesa mbele yake. Alafu tunakuanga na dreams pia.
Yeye asemi vitu kama hizo. She will never, kama ni mujanja, she will never try to show that guy that ni yeye amemuweka.
Wanaweza enda out alafu kapatie dem huo jamaa ganji alipe.
Anakuanga ako kila kitu iko sorted.
Ako sorted.
You will never know. You only know these cases only emanates when the guy maybe cons her or is discovered ama amefanya kitu fulani. Ndio unasikia mude makilia akisema, "Oh my God, you know, mpaka hizo nguo alikuwa amevaa na hizo viatu wakiwa Mombasa na huo msichana, zote ni mimi nimenunua.
Ni mimi.
Everything, including the boxer that man's wear, is mine."
Watu ndio wanatuharibia juu ati una con manze mtu, hao ndio wanatuharibia.
Si ndio? Msichana unasikia ameconfusiwa, amechukua loan 2 million.
Loan juu bank zake accounts zinakaa fiti.
Yeah. Yeah, ana support sasa kijana. So umesikia?
Yeah.
So there are people wamewekwa na watu ni vijana, they are over 30s, na wamewekwa na tusichana tudogo.
Yeah.
Kuna pia watu wamewekwa na their peers.
So unapata kijana ako 32, lakini amekuwa na mtu ako 32.
Eh. Mm.
Ama ako 40, amekuwa na mtu ako 40.
Mm. Eh.
Unanielewa?
Mm.
Na ni possible, it is happening. It's something that in this country iko.
Mm. Watu wengi ni venye tu watu wengi hawaongeangi. Lakini nayo kama uko ni peers hivyo ati mnatoshana ama msichana ni mianga, love nayo lazima nayo ukue top. Na pia fashion,
Asi ndio? Activities.
mambo wengine pia lazima ukue.
Hiyo nayo kwanza, hiyo ni kiongozi. Lazima uwe kiongozi hiyo pande. Fashion, you must be knowledgeable. You have to become an adventure master.
Adventure master.
Yes.
Uh-huh.
Yaani wewe vitu unafanyisha huyu msichana ni vitu za kufanya adrenaline yake inapanda kupanda.
Mm. Mm. Vitu hajawahi experience na the other boyfriends.
Ndio hivyo unamwambia let's go to Mombasa, muruke kutoka kwa ile ndege muanguke chini.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah, let's go deep sea, let's go.
Yeah. Mm.
Yani a lot of adrenaline junkies only can do.
Mm. Activities that
Ndio anajua huyu ni mtu dangerous.
huyu jamaa ni mriski.
Unaelewa? Sasa ukisustain hiyo mambo yako inapangwa salama.
Mm, mm.
But at the end of it all, you will be the victim.
Mm. Even after hata hawa makoni wao bado ndo ukuwa victim baadaye.
Yes, of course.
Lakini sasa si ashachomoka na do.
No. After a woman is done with all adventure, kuna sometimes atataka adventure.
Mm, mm. Mm.
Anakaanga kidogo kidogo. Unajua wasichana sasa si kama sisi.
Mm. Mm.
As we can repeat a mistake until we are very old. That is the difference between us and women.
Unaweza irudia.
Men can do a mistake until they die.
Mm. Uh-huh.
Same mistake, same results, same mistake, same results.
Mm. Mm. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Women at some point kuna mahali lazima wanakaga wanajiuliza anakwambia wewe kijana nisiwahi kuwa na kwangu.
Mm. Anajiuliza swali.
You either move out or I will move out.
Hivyo tu. Mm. Sasa hapo sasa ndio life sasa inachapa ule jamaa.
Ndio hivyo sasa.
Alikuwa ametoka base anarudi. Akirudi jo. Wale majamaa.
Reception.
Ukirudi reception ni noma.
Pale base room welcome. Sit down. Tulia hapo sasa. Ile kitu sasa, that's why you see a lot of
Mm.
old men.
Mm.
Na mzee to work hard mazee tusiwahi jipata hapo.
Mm.
A lot of old men with very interesting stories of how they used to live in town.
Mm. Yeah. Anarudi sasa na history.
Tukirudi nitakwambia.
Utaniambia ni aje? Nakwambia jo, hiyo story nilikuwa nakupea sasa hii off air. Kuna mzae fulani pale kwetu.
You know, it's good to give people a basis of where we are coming from.
Mm. Mhm. Eh.
What we are saying ni ati haufai kuzeeka na great stories.
Eh. Uh-huh.
And by great stories tunamaanisha kuna, yani ulikuja town Cliff, ukapiga shughuli yako yote, ukapiga hizi acting zako, ukafanya kazi kwa redio sasa, ukapatana na watu wengi, you had a lot of fun.
Eh. Mm. Uh-huh. Mm, mm. Mm. Mm, mm. Mm. Network nayo tumetengeneza na tunaendelea kutengeneza.
Unanielewa?
Mm.
Then later you waste your life and you have to go back to Kiongwani with big stories.
Mm. Mm. Yeah.
By big stories I mean, yeah, big, no, that is not a legacy.
Na legacy. Eh.
Don't confuse a legacy with the big stories, eh?
Mm. Eh, eh.
Sasa wewe kazi yako ni pale kwa base.
Mm.
Sijui mazee ushaona, and it's so unfortunate.
Eh.
Watu ushinda pale ocha.
Mm. Wakitokea jioni.
Yeah, lakini anatishia watu na stori zake za kitambo.
Mm. Eh.
Anaambia watu wacha, mimi nikiwanga Nairobi tulikuwa tunawachukua, tunaweka wasichana kwa Noa.
Eh. Eh, kama imejaa.
Unajua sasa ndio za kwa stori zetu sasa.
Anaulizwa, unajua sasa hiyo time no itakuwa ni old school sasa.
Imechapa. Yes. Itakuwa ni vintage.
Kama ni 30 years from
Ni vintage mzee. Tunaweka wasichana kwa Noa, tunateremka nao Naivasha.
Mm.
Raha, pombe, bagi, nini?
Mm. Tunakaa huko full weekend, tunarudi Nairobi.
Unapigwa tu na barizi ya nini? Ya bahari. So there are people who have so many great stories.
Yeah.
Unaendanga mahali unaingia kwa local, unaambiwa unaona ule jamaa, ule alikuwa manager mkubwa.
Mm. Eh.
Unaona ile kampuni sijui fulani.
Eh. Yeye ndio alikuwa manager. Yeye ndio alikuwa amesimamia wafanyikazi wote.
Unauliza what happened?
Kampuni gani hiyo? The company still exists, yeah.
Yes.
Lakini unashangaa, ukweli? Juu huyo mzae nakwambia about yeye. Sasa tukiwa base alafu kidogo kidogo aone watu ni kama hawamtambui. Kuna kapicha fulani huchomoa.
Anakuanga na picha kwa mfuko.
Anakuanga na hard copy ya picha kwa mbosho.
Picha inaonyesha ni nini?
Picha inaonyesha yeye hapo alikuwa karao wa prison.
Alikuwa warden.
Kitambo.
Kitambo time ya wakoloni huko. Alikuwa ameandikwa na wakoloni. Na alikuwa mpaka na gun.
Ah. So sasa anatry kuonyesha, don't msinichukulie lightly. I was a man, a bad man.
Nilikuwa mbaya. Ndio picha ni yeye na wafungwa hapo jo.
Yeah. And I'm seeing a trend, mazee, ya our generation na watu wengine walikuwa before sisi kidogo, where they are retiring with great stories with nothing to show. You become a storyteller. The only, yani unaonanga msee amefika ana identify naweza vibe na huyu msee. Unaona msee amekuja mazee anakupigia story big alikuwa anafanya and you're like, what happened?
Lakini saa ingine si kupenda. Unajua maisha ugeuka jo.
Ndio nasema, but ukisikia story mingi 80% utasikia ni story zilikuwa ni self driven. Yani ulijiongoza kwenda kwa hiyo edge. You are doing well. Mungu alikuwa amekubless, kazi yako ilikuwa inaenda poa, ama hujaisikia huyu mazee ndiye alikuwa na the biggest shop Moi Avenue.
Hakuna mtu mwingine alikuwa na shop kubwa kama ya huyu jamaa.
Unanielewa? So lazima tujipange kama vijana, tusiretire with great stories. Huyu sicheze naye, huyu alikuwa actor mbigi huyu. Huyu ilikuwa noma.
Unasema pale 2060 God willing na tafuta mtu ako na smartphone namwambia, hey, unaona hii video?
Yes, yeah.
Huyu ni mimi.
Sasa ati ndio watu wakuogope. Na unajua hiyo time wanakuwa kujiwenga vibaya, eh? They don't, they remember that probably na ulikuwa na tabia ukienda pale unawatoka, wanakuambia wewe,
Yo. Relax.
don't talk.
Usijaribu kuongea.
Hiyo wakati iliisha.
Iliisha. Sasa ni sisi tunasema na ni sisi tunaongea saa hii.
So yes, and you can't. So I am feeling mazee, lazima tujipange. Otherwise we are the danger of retiring with great stories with nothing to show. We must work hard.
Na itakuwa sad, eh?
Sana mzee.
Kwa pale kwa 60 70 years jo na
Na hapo ndio muhimu. Ukipata kitu wekelea mali, invest kidogo, jipange pange. Yes, retire with great stories and something else to show.
Juu the only thing that labda watu watakupenda ni ile legacy utakuwa, ni, yani ni ile ni uzito yako hiyo time.
Si ndio? You can tell stories and back them up.
Na unajua siku hizi respect ya watu wazee sasa inaenda ikiisha jo. Wanarespektiwa na stature yao venye wako hiyo time.
Yeah, juu kama why would you advise me when I cannot see how you grew to be who you are?
Wezi.
Unanielewa? If you want to advise me as an old person about marriage issues, I must see how you have done your marriage.
Yeah. Kama ni financials, a successful old guy.
Yes. Yes.
Alipanga mambo ya vijana yake, alifanya watu akuwa sawa.
Bas, bas. Yes.
Lakini we ni mzee, hauna kakitu.
You cannot be a serial divorcee at in your 70 years and you want to advise me how to keep a marriage intact.
Yeah. How to live.
Unaona? You cannot be a serial drunkard and you want to advise me how to manage my finances or anything.
Yeah.
So that's the problem of bad age. Unajua sahii bado ukiwa myoung unaweza advise mtu achoose kukusikia na kutosikia because bado anaona una experience.
Yeah. Yeah. Yeah, anaona bado ni
But when you are 50, 60, you have experience of life.
experience iko. Umeishi wewe, ulifanya hivyo.
Yeah. Yeah, have you done that? No. So why are you...
Ama ulizaliwa ukiwa mzee?
We nikuulize, unaweza kuwa ukifanya kazi alafu hiyo kazi, for example, it does not allow you maybe to get a certain form of happiness that you would like to get.
Niambie bro. Yeah.
Na sasa uachane na hiyo kazi ndio upate ile happiness unataka. Would you do that?
If there, kama kuna other ways za kutengeneza pesa na bado nikuwe happy ni sawa. But nikiona hii kazi lazima ni do ndio nipate do na nikuwe happy, itabidi tu nimevumilia juu ni ignore happiness.
For example, if you are a priest, a Catholic priest for that matter, and you find love in a woman that you love so much, would you quit your job as a priest and go to be happy with the woman and try and do something else?
Yes. Yeah. Yeah. Alafu pale kwa zile law za priest by the way imesema hakuna kuinteract na hawa watu wengine.
Yes. No, you can interact them ukiwapatia sacrament when you are conducting mwaki prayers, vitu kama hizo.
Sacrament. Yeah. But you cannot give them other things.
No.
Yeah.
The exchange of bodily fluids is not permitted in the doctrines.
Priest nayo kama job ni priest hiyo nitaquit.
Juu mazee kuna priest fulani, yeye mjee alisema kama mbaya mbaya. Yes.
Akaamua jo. Akaamua Hii mahusiano na Mungu wacha niongee nayo tukiwa na mtu mwingine.
Yes, ana Mr. Godfrey Siundu Wasike anasema jo, yeye mzee alikuwa pale Elgeyo Marakwet Parish some 10 years ago, akapata na jo na dem mmoja tu akamumaliza.
Yeah.
Na sasa kulingana na ile doctrines za kazi, ikabidi lazima ile wera awache. If you are a priest,
Alikataa ku maintain wera.
aliona wera kidogo na venye mwili na ripoti, mind and body.
Lakini huyo jamaa aliona nikiendelea kuignore hii kitu I will mess up big time.
Yes, because tuongee ukweli, because this is our country. Kuna mapriest wengi sana wanatupatia competition pale nje. Unaenda kuongea na dem, kumbe ni dem wa priest.
Alafu unajua ni ma smooth operator mbaya.
Ah, mbaya. Na unajua tena nakuja na levels mbili, yake na ya Mungu.
Gani na gani?
First of all, this person is intimidating already.
Juu he's a spiritual leader.
Yes, na akiongea pale kanisani, sijui kama ushaikuwa kwa church, misa ikifanywa watu lazima mrelax.
Lazima maintain.
Akisema muamuke, munaamuka.
Munaamuka.
Na mpaka unaona even serious people go down on your knees, munaenda.
Go down on your knees. Yeah. Without questioning.
Yeah, akianza kusema kitu fulani, munafuatilia, munasema hizo vitu.
Akianza kuteta lazima mtasikiza. Hakuna mtu atamrudishia hivyo tu recklessly kwa church.
No, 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 you have to listen. His opinions is what you came to church to listen.
Yeah, to listen to.
So this is
Unasema ako na kadi yenye hatuna.
yes, utaniona. Juu wewe na kwako nyumbani unaweza anza kusema mama kwambia hapana, Biblia haijasema hivyo.
Hapana, hapana, hapana.
That is a wrong perspective. So this a person who is coming from an edge of authority, an edge of instruction.
Yeah.
So akiamua sasa kuwa manipulative, una imagine how dangerous that person can be.
Na kuna pia wenye upiga ka drink ma.
Lakini unajua haijakatazwa.
Oh, haijakatazwa hiyo side.
Yes. Kisirisiri I'm Catholic.
Unaweza piga kidogo.
Kisirisiri I'm Catholic. Because once in a while I can taste.
Oh. Some wine.
Yes.
Ndio maana hawezi piga lakini mass mingi.
Oh, how you ukiamua ni mass na unapeana sacrament na lazima ukimaliza upige na ile zzz yote, you cannot do 3 to 5.
Upige na hiyo shot.
The fifth one utaongea mambo wananchi washangae
Utatingika. Huyu jamaa kwani ameamua kutufanyia nini?
ni spirit gani umetumia.
Hiyo that's a different spirit.
Yeah, literally. So, and I think it's good if I believe in the church would remove a lot of problems if pastors, priests, reverends would come openly and say, yes, I'm married to one wife and I would like to marry another one.
Yeah. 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 Juu manze unajua hiyo, unajua si nilikwambia manze mimi personally siwezi operate na hiyo pressure tunakuanga nayo bio bila kurelease. Sasa una imagine pale unaongelesha congregation alafu juu umejaza pressure juu ya miaka na miaka juu.
Alafu unaona one of the flocks. Kama muji picture sasa niko pale mbele.
Kwanza kwa hiyo unajua inakuanga juu altar.
Yes, uko pale mbele.
Unaona hivi vizuri.
Alafu ninapiga, nimeongea.
Na kila mtu ako ready kukusikiza. Hakuna mtu anaweza kulenga. Unaona huku mtaani venye unaambianga dem excuse me, excuse me please.
Yes, what yeah.
Naenda. Ambia hey, excuse me.
Pale ni kusema
Pale ni kusema Dada Jane to see you after the service.
I would like to see you.
Dada Jane anakuja mbio.
Hata anaweza ambia bwana yake with the bishop.
I have a meeting with the priest.
So I feel instead ya hizi, mimi personally have come to terms that spiritual leaders are also humans who have a better understanding of theological affairs.
Yeah. Yeah. Yes.
Okay? Does not necessarily mean they are closer to God than me.
Yeah. Ni venye wako na some information ya theology yenye hujui.
You see, if you would sit down with an engineer, akianza kuongea, this is a civil engineer, akianza kuongea mambo ya kujenga mabarabara, bridges na nini, you must listen.
Yeah. Huwezi bishana. Yes, huwezi.
You cannot, siwezi leta kimbelembele yangu ya content nimwambie hapana daraja haifai.
Yeah.
No, please, I will become. You understand?
Kabisa.
So also when I'm sitting down or when I'm in a forum with a person who have better knowledge of theological affairs, I will listen because they have authority on that matter.
Yeah. You will listen to them. They have and they have wako na ile the right language ya kuongea hiyo maneno.
Yes. So once you understand that, you also understand they are humans. They see the same things that we see.
We see? Yeah.
They eat the same food that reacts in our body the same way we do.
Yeah. Unasema akipiga ile uji kidogo pia itamboost.
Si ndio?
Ataanza kushikwa.
Yeye atataka kuvile. Unanielewa? You understand?
Kweli kweli.
You see, so you have to understand that that person is human. But now, because they have placed themselves, kwanza muona wanajifunganga because you cannot tell me to control my flesh,
Yeah.
yet you are not controlling yours.
Yours.
You understand? So first we must agree that most of us have a challenge with our flesh needs.
Yeah.
Okay?
Na ni ngumu kuicontrol.
Then no, si ngumu sana.
Ina need some.
Most of them is fueled by your own hype. Unajua, you hype yourself.
Ah, unajipsych.
Eh? Juu saa ile unataka sana na imekosekana. Si ama we unanga ma distraction strategy.
Nakuanga na distraction strategy mta.
What is your distraction strategy ukitaka na haupati?
I will watch news, I will see how people are being bombed in Iraq. Then I will focus with my life. Tasema wacha ni work hard ama nitatoka huko nje ni ongee na watu, lakini pia saa ingine kutoka nje ni risky.
Yeah.
Unaweza ingia area fulani pia upate watu wako huko ni watu wako na njaa kama wewe.
Yeah. I think one of the main things for you to be successful as a man, and the reason why I'm saying as a man is because women naturally can control their bodily needs in a very big way.
Yeah.
As a man, you achieve maturity when your two heads can have a conversation and agree not to do something that the small head wants.
Sisi ndio challenge iko. A conversation. Something.
And they are all in agreement, because hii kichwa ndogo mzee ni noma. It has a lot of powers.
By the way ni noma. Yeah.
The small head,
Ndio ina controllingi mambo.
it can make you make a decision. Ukirudi kwa boardroom yako unajiuliza, who are the advisors?
Juu I think kesho tukirudi tutaongea mambo ya zile makosa mingi tumefanya juu yako kwa kichwa kadogo.
Yes. Yes, it's very important.
Mimi ni noma.
The decisions of the small head and their consequences.
Na watu wakiwa mtaani, by the way you can start listing the problems you have encountered juu yako kwa kichwa.
Yeah. Yes, because it's your head.
Kichwa ni yako.
Kichwa ni yako. But when it becomes powerful than the bigger head, ni hivyo shida zimeanza and you'll never get out of it.
Yeah. It will control you. Uanze kupea kazi kubwa, kazi mingi ya kujua venye ita manage the mess that was created by the small head.
Yes, then sasa hii ndio clean up.
Yeah. Ni ya kusanitize.
Kusanitize, giving press conference statements. That's why when you do the mistake of the small head, the big head has to give you an idea how you get.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua umeshikwa.
Yeah. Yeah.
Sasa inatoa kwa press. You know now you behave like a politician.
Yeah.
I was misquoted. I was in that lodging, we were not doing what you were thinking.
Na hii small head hakuna siku moja itatokea iseme I wanted to do this and I am not apologetic.
Yes, no.
Every time inakuanga covered.
No, ikishafanya kitu inakwambia si tulikuwa na wewe.
Inatulia.
You explain.